Tunaenda kusoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 17 kuanzia mstari wa 16 hadi 35. Hiyo ndio itakuwa our key text ya siku ya leo, na our theme ama topic letu la leo ni go take new territories. Go take new territories. That was our theme for the camp, taking new territories. Hiyo ndio watoto wetu wamekuwa wakijifunza wiki mzima mambo ya missions na kwa nini na sababu gani sisi tunapaswa kufanya misheni. Tukisoma kitabu cha Acts chapter 17, kila ambacho kinafanyika before tufike verse 16, tunaona chapter 17 verse 1, Paulo akiwa na Silas na Timotheo wanaenda mji ambao inaitwa Thessalonika. Na Paulo tunavyojua, yeye wakati wowote alikuwa anapata chance ya kuhubiri Injili, alikuwa anahubiri bila kuogopa. So alipokuwa kule Thessalonika, alihubiri ile Injili ya Yesu na alikuwa anamhubiri Yesu kama mfalme. Kwa hivyo wakati wakiwa pale Thessalonika, kulikuwa na watu ambao walianza kufanya uchochezi, wakasema tuko na mfalme mmoja ambaye alikuwa anaitwa nani? Caesar. Na wakaanza kufanya uchochezi, kufanya uchochezi hapa na pale, na kukakuwa na uchochezi mkubwa, ni kama kitu kama maandamano. Bwana asifiwe. Na Paulo walikuwa wanakuwa hosted kwa nyumba ya jamaa ambaye alikuwa anaitwa Jason. Na walipoenda pale wakakosa kina Paulo, wakamshika Jason, wakampeleka mbele ya mfalme. Na wakaanza kuchochezi mingi, lakini yule jamaa akatoa pesa fulani na akaweza kuwa released. Na ile usiku wale waumini wa pale Thessalonika waliweza kumficha Paulo pamoja wakiwa na Silas na Timotheo, wakawatorosha. Na walitoroka wakaenda mji ambao unaitwa Berea. Na Berea, Biblia inasema kwamba the people in Berea, they were more noble than the people in Thessalonica. Bwana asifiwe. And by the way, hapa kwa Acts 17 ndio mahali the Church of Thessalonian was birthed. Bwana asifiwe. Na unakumbuka kanisa la Thessalonica, it's one of the churches ambao Paulo alianzisha na haku spend a lot of time with them. Lakini surprisingly, the Lord stood with the church na waliweza kukua na wakakuwa kanisa kubwa jinsi tunavyoona katika barua ya Paulo katika the book of Thessalonians. Bwana asifiwe. Kwa hivyo alipofika Berea akakutana na kanisa ambayo wakati yeye anahubiri wanaangalia andiko kuona kama kweli kile ambacho anasema kinaendana na andiko. Bwana asifiwe. And so Berean Church is praised in the Bible ya kwamba ni kanisa ambayo they were keen to look at the gospel as according to the Bible. Lakini pia pale wakiwa Thessalonika, wale watu ambao walicause chaos in Thessalonica, again waliposikia Paulo ako Berea, pia wakakuja pale Berea wakacause chaos. Again Paulo inabidi tena atoroke na akaingia mji ambao unaitwa Athens. Amen. Na ndio verse yetu inaanza verse 16, Paulo akiwa Athens. Lakini alipokimbilia kule Athens hakuenda akiwa na Silas na Timotheo. Kwa hivyo alikuwa pale Athens akingojea Silas na Timothy wakuje ndiposa waendelee na safari yao. Bwana asifiwe. Mpaka hapo tuko sawa? So that is what is happening in the book of Acts 17 mpaka verse 16. So tunapoanza Acts 17 from verse 16, tunaona Paulo akiwa pale Athens amekaa kwa market center, pengine pale tuseme pale Saku market, new market pale. Amekaa pale anaona hawa watu wanapenda kuabudu miungu, masanamu. Walikuwa na miungu mingi sana. As we see in verse 16. Verse 16 inasema, now while Paul was waiting for them at Athens, his spirit was provoked within him as he saw that the city was full of idols. Aliona hapa kuna different poles ya miungu.
ambao watu walikuwa wanatoa nini? Sadaka. And so he was disturbed. Kwa Kiswahili nasema kwamba alichukizwa. Alichukizwa sana na kile ambacho alipoona ya kwamba hawa watu wanapenda sana kuabudu miungu. Na hapo hapo Paulo alianza kuengage, alianza kuhubiri injili kwa wale watu. Na Biblia inasema katika verse 21 ya kwamba watu wa Athens walikuwa watu ambao walipenda sana kupokea, actually in English it puts it very funnily. Inasema these people, they did nothing else. Yani walikuwa very idle. They did nothing. Yani hao kazi yao ilikuwa ni kufuatilia new ideas. Kutafuta leo kwa wale ambao wamewahi ishi Coast, kuna kwanga na wale watu tunaita mateja. Mateja kazi yao the whole day ni kuchana na kuvuta bangi na kuangalia nani amekuja neighborhood, who is new in the town, huyu wa bara huyu. Na kuangalia ni nani wanaenda kumuibia next. Yani that's what they did in Athens. Nothing constructive. They were just following up. No wonder they had so many idols. Because any idea wanaletewa, wanachukua. Any idea, wanachukua. And Paul was interested. Aliona one of the Paul imeandikwa to the unknown God. Bwana asifiwe. Na Paulo akasema, nimeona ya kwamba nyinyi ni watu ambao ni very religious. Na ninaona hapa mumeweka kibao to the unknown God. Na kwa sababu hamumjui huyu Mungu, wacha niwafanye nini? Niwaeleze kuhusu huyu Mungu. Na Paulo wakampatia audience. Kwanza walimpeleka mahali sasa most idle people wako wamekaa katika conference moja hapo. Paulo akawahubiria, akawahubiria, wanamsikiza tu, wanamsikiza. Alipomaliza wengine wakaanza kummock, as we see from verse 32. Wanamumock, wanashangaa this new idea. Wengine wakamwambia, hiyo maneno yako tumesikia, tutatengeneza tena siku nyingine tukuje tuendelee kusikia. But there we see that some of the people believed in the gospel. Bwana asifiwe. Some people believed in the gospel. Our theme or our topic of today, taking new territories. Paulo alienda mahali hajulikani, akaona hao watu hawajui Mungu, na akachukua ile fursa ya kuhubiri Injili. What is happening in Acts 17 from verse 16 to 34? Point number 1, Paul is distressed or disturbed by the people, by the way the people worship. Paulo anachukizwa na jinsi ile mitendo ambayo inaendelea pale. Paulo alikuwa one of the radical apostle. Of course, we know that Paul is the last apostle to be made of Christ Jesus, because yeye ijapokuwa hakutembea na Yesu, alionana na Yesu, alikutana na Yesu macho kwa macho. Bwana asifiwe. So the Bible records notes him as the last of the apostle. Na anafanya mambo mengi na anahubiri Injili, na wakati wowote in the presence of evil, Paul was always at the forefront to preach the gospel. Bwana asifiwe. Swali ni je, watu wa Mungu, are we always disturbed at the face of ungodliness? Sisi kama Wakristo, je, huwa tunachukizwa tunapoona maovu yakienea? Je, tunachukizwa tunapokuwa in the midst of people ambao hawajui Injili? Je, mioyo yetu inakuanga ikichukizwa tukiwa katikati ya watu ambao bado hawajamwamini Yesu Kristo? Sasa Marsabit ukitembea, by the way, nashukuru sana pastor kwa kazi ambayo anafanya. Juzi hii kwa siku kadhaa nimekuwa na White House, na I tell you nimekuwa naangalia nikisema, we, yani hivi ndio pastor huwa ana spend. Bwana asifiwe. Unatoka kidogo hivi unaweka mafuta, unatoka kidogo hivi, nikasema wow, Mungu ambariki pastor wetu. Bwana asifiwe. Unajua kuna viatu zingine huwezi zielewa Mpaka wakati unajaribu kuvaa. Kwa hivyo God bless you pastor for the sacrifice that you make wakati unatuzungusha na hii gari. Sijawahi jua hiyo mafuta ambayo unatumianga, na may the Lord continue to bless you even in your ministry. Na nilikuwa nasema hivyo nikisema wakati sasa hivi unazunguka Marsabit, kila kona ambayo unapiga msikiti iko kila mahali. Bwana asifiwe. Hata saa hii si hapa tumeletewa msikiti. Are we disturbed as Christians? Bwana asifiwe. Je, tunachukizwa? Tunachukizwa ya kwamba Marsabit saa hii malodgings zinaendelea kuongezeka, bas na hoteli za burudani zinaendelea kuongezeka. Are we disturbed? Bwana asifiwe. Nilikuwa na rafiki yangu ambaye nilikuwa nampenda sana tukiwa campus, one of the brothers in the Lord. Alinifunza kitu moja ambayo yeye alikuwa anaita spiritual marking, spiritual landmarking. So yeye tulikuwa tukienda na yeye, ananiambia Alex, twende tutembee kidogo. So ananizungusha, ananiambia sasa Alex, unaangalia hii area, wewe unaona nini? Mimi namwambia naona watu ni wazuri. Hapana, wachana na hiyo, fungua macho ya kiroho. Bwana asifiwe. So alikuwa ananizungusha, alafu kama wakati mmoja tulikuwa tunaenda trip, mimi nimefanya industrial chemistry. So tulikuwa tunaenda kutembelea Nairobi, some of the industries in Nairobi. Na because Nairobi kidogo manyumba ni expensive, tulikuwa tunalala Machakos Junction. Na wale ambao wanajua Machakos Junction, hapo ni mahali ambapo vituko hufanyika, hatari sana. Bwana asifiwe. So usiku jamaa akanichukua akaniambia, Alex, tutembee hii Machakos Junction tuone venye inakaa. Tukizunguka hiyo Machakos Junction, every corner ni bar, every corner ni lodgings, every corner, yani hakuna mtu sober, kila mtu amelewa. Bwana asifiwe. Spiritual land marking. Hapa Marsabit wewe ukitembea unafanyaga spiritual land marking. Bwana asifiwe. Wakristo, je, tunachukizwa wakati maovu yanaendelea kuenea katika mji wetu? Paulo alikuwa anachukizwa sana na maovu. Alikuwa anachukizwa sana akiona kuna watu ambao bado hawajamjua Mungu. Na point number 2, Paul preaches the gospel. Bwana asifiwe. Paulo hakuwa anachukizwa tu. Unajua kuna watu ambao wanachukizwa na wanaachia hapo. By the way misikiti inaendelea. By the way watu wanaendelea kuwa waovu. Na anaachia hapo. But Paul did not stop at being disturbed, at being distressed. Paul goes ahead to preach the gospel to the people. Paul was never shy to speak the gospel whenever opportunity came. Bwana asifiwe. Paulo aliona opportunity, alipoona pale to the unknown God, akasema hii nitaitumia kama fursa ya kuhubiri injili ya Yesu Kristo. Aliona watu hawa wanapenda sana kujifunza vitu mpya mpya, akaona hii ni opportunity ya kuhubiri injili. And we see from verse 17 all the way to verse 31, Paul preaches the gospel. Na anytime Paul alipata nafasi ya kuhubiri injili, he preached Christ crucified. Hakukuwa na injili nyingine. Hakukuwa na injili ya watu wa Athens, kujeni mubarikiwe. Hakukuwa na injili ya fanyeni hivi, fanyeni hivi. Bwana asifiwe. Paul alifanya kazi moja, kumhubiri Yesu aliyesulubiwa na kufufuka. He labored in preaching the true gospel of the Lord Jesus. Wapendwa, je, tunapopata opportunity ya kuongea na marafiki zetu, ya kuongea na wale watu ambao tunafanya kazi na wao, what story do we tell? When opportunity is presented to us, wakati tunapata fursa hata kama ni kidogo, ni hadithi gani ama ni story gani tunawapatia? Siku hizi tunapenda sana siasa, tunapenda sana mpira, tunapenda sana udaku.
Na umbea. But what time do we have for the gospel? Bwana asifiwe. Tukiwa na watoto hapa tuliona ya kwamba injili sio ya wachungaji peke yake kuihubiri. Injili hata watoto wanafaa kuhubiri. Injili ni ya kila mtu kuihubiri. Do you know that God can send his angels to come and preach the gospel? Ama unadhani Mungu hana uwezo wa kutuma malaika hapa kukuja kuhubiri? So you can imagine kukutana na malaika wanafanya evangelism na sisi tuko. Nilikuwa naambia watoto, tulikuwa na joke na class yangu, nilikuwa nawaambia unajua malaika, unajua mara nyingi tukisikia malaika tunaona, tunafikiria wings, si ndio? Lakini the way Revelation ina describe malaika, eh? Wewe unadhani kwa nini kila time malaika alikuwa anatokezea mtu anamwambia do not be afraid? Ama wewe huoni kila wakati malaika anatokea mtu anamwambia usiogope? So you can imagine unatembea unakutana na malaika na kuhubiria injili. But God ametuita sisi sote, we partner with him to preach the gospel. Mungu ametuita sisi sote kushirikiana naye kuhubiri hii injili kwa watu wote. Now the good news is this, as our point number 3, that some people believed in the gospel. Bwana asifiwe. And that is the joy of preaching the gospel. Not everyone. Unajua sisi kama binadamu tunakuanga na kuvunjika moyo. I remember in campus tulikuwa tunaenda missions. We go to a missions, and personally I don't believe in the 1 minute evangelism. Unaonaga ile win soul for Jesus for 1 second au for 1 minute. We kuja, Bwana asifiwe. Mimi nimeitwa nani, tumetoka mbali tu, wewe umeamini Yesu Kristo. Haya, funga macho tuombe. Bwana asifiwe. Personally, I love the kind of evangelism where nakaa na mtu tunapiga story, namuuliza, what do you know about Jesus? They tell me, and then we try to share and reason together in the gospel. I love preaching the gospel in the apologetics way. Nikiwa campus, one of the topics nilipenda sana ya kulikuwa na program tulikuwa tunaita Best P, that we can even think Philip of starting Best P classes here with our youths. Ilikuwa inaitwa apologetics. Apologetics is defending your faith. Okay? And so tukiwa campus ulikuwa tunatoka missions, kuna ile sasa report. Evangelism mmetoka, tunakaa sasa tunapata report. So watu wanakuja, unasikia Bwana asifiwe, tumetembelea more than 50 homesteads and more than 100 people have given their lives to Jesus. Watu wanapiga makofi. Alafu wewe uko hapo na ripoti yako, nobody has received Christ. Bwana asifiwe. I remember one of the team one time nilikuwa nayo, wakaniambia Alex, si tuandike hata pia sisi tukue hata na watu kama wawili watatu. Kaambia hapana. Our work is not to save. Our work is to preach the gospel. Bwana asifiwe. Wakati mwingine tunavunjika moyo tunapohubiria mtu na anakataa kuokoka. Tunasahau sisi hatujaitwa kuokoa watu. Sisi tumeitwa tuhubiri Injili. Kazi ya kuokoa ni Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Kama Mungu hajakusudia mtu aokoke, hataokoka. Tulipokuwa tunafanya the book of Romans, tuliona ya kwamba kumbe kuna wateule. Bwana asifiwe. Kuna wateule. The doctrine of the theory of the story of predestination in the book of Romans chapter 8 and chapter 9. Ya kwamba Mungu ndiye anayefanya moyo wa mwanadamu kuwa mgumu na ni Mungu anayefanya moyo wa mwanadamu kuwa nyepesi. Nobody can believe in the gospel without the work of the Holy Spirit. Bwana asifiwe. Kama Roho wa Mungu hajafanya kazi ndani ya moyo wa mwanadamu, huyo mtu hata ukae na yeye 30 days Hataamini. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusivunjike moyo tunapohubiri Injili na hakuna yeyote ambaye anasema sasa mimi nimepokea. Our work is to preach the gospel. Now the beauty is you never know who will believe in the gospel. And that's why tunafaa kuhubiri Injili kwa watu wote. Kwa sababu haujui kwa wale ambao unawahubiria ni watu wangapi ama ni nani atakaye amini katika hii Injili. Even in the time of Paul, not everyone. By the way, do you know Paul was one of the greatest apostles? It is recorded that yeye, watu hata walikuwa wanachukua some of his belongings. Wengine wakiwa na kina Petero. Yeye walikuwa wengine hata wanasimama kwa barabara tu kivuli yake akipita inawaponya. Mtu alikuwa anafanya hayo yote na bado hawaamini. Bwana asifiwe. The heart of man. Bwana asifiwe. And so brethren, we are called to preach the gospel to everyone. We are called to preach the gospel to everyone. Verse 33, verse 32. Now when they heard of the resurrection of the dead, some mocked, but others said, we will hear you again about this. So Paul went out from their midst, but some people joined him and believed, among whom also were Dionysius and Areopagite, and a woman named Damaris, and others with them. By the way, unaona hapo ni watu wangapi wametajwa wameokoka? Bwana asifiwe. Ni watu wangapi wametajwa? Praise the living God. But Paul was never discouraged to preach the gospel. Actually, in the next chapter, Paul again anaenda Corinth. Anaenda Corinth kufanya nini? To preach the gospel. Bwana asifiwe. Sasa sisi tunaenda evangelism. Tunakosa kupokea, watu wanakosa kupokea injili, unafukuzwa na panga. Unajua kule Coast, especially Kwale. Kwale is one of the hardest place in Coast to preach the gospel. It's one of the most difficult. Wale ambao wameishi Coast wanajua. Ukisikia mission inaenda Kwale, watu wengi wanataka nakataa. Kwa sababu Kwale imebeba wachawi wa ajabu. Unasikia tu Fatuma ni rehere panga. Ukisikia hivyo my friend, haubaki hapo. Nakumbuka ndugu zangu wengine walienda missions, mzee akawaambia, nyinyi tafadhali nawaomba mtoke, sitaki kusikia kitu mnataka kusema. Nao unajua ile insisting. Wakasikia tu panga inaitwa, wakadhani ni jokes. Praise the living God. May we never be discouraged to preach the gospel to everyone. As we see in the book of 2 Timothy chapter 2 verse 2. Friends, the Bible says that whatever, kila ambacho Timotheo wa pili 2 nasemaje? Na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha wengine vile vile. Wapendwa, one of the greatest commission tumepatiwa, we have been called so as to call others. Bwana asifiwe. The gospel was so as we could partner with God. By the way, unajua katika Biblia hakuna mtu hata mmoja aliyekutana na Yesu Kristo akanyamaza. Everyone who met Christ Jesus went to preach the gospel. Unakumbuka mwanamke Msamaria anapokutana na Yesu anafanya nini? Anapotambua huyu ni Yesu Kristo anafanya aje? Anazunguka village mzima, come and see a man, kujeni muone mwanaume aliyeniambia siri zangu zote. Wakati Filipo anakutana na Yesu hanyamazi, anaenda anatafuta nani? Nathaniel. Na hata wale ambao Yesu anawaambia nyamazeni, don't tell anyone, wanapoenda wananyamaza. Bwana asifiwe. There is no one in the Bible who met Jesus and kept quiet about it. Je, wewe Umekutana na huyu Yesu, kwa nini umenyamaza? Why are you not telling anyone about Jesus? Why have you not told even one person? Hata mtu mmoja. Mwaka mzima, tunamaliza mwaka, tunaingia Disemba, tunaingia Disemba. Mwaka mzima hujaambia hata mtu mmoja kuhusu Yesu Kristo. Hata kupost kwa status, we ni memes, January to January, memes, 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 memes. Eh? Kuna jamaa anasemanga mimi nikiingia status yako nipate sio memes, na skip mbio mbio, eh? Praise the Lord. You never know who will follow you. Haujui ni nani anayetazama. Haujui ni nani ana watch status yako. Na about new territories in Romans chapter 15 verse 20, let this be your ambition today, friends, even as we conclude. Paulo anasema katika Warumi 15:20, anasema kwamba kadhalika nikijitahidi kuihubiri Injili, nisihubiri hapo ambapo jina la Kristo limekwisha tajwa, nisije nikajenga juu ya msingi wa watu wa mtu mwingine. Hebu weka hata kizungu, in English version, NIV or ESV. ESV ama NIV. Nasemaje? It has always, let us read together. It has always been my ambition to preach the gospel where Christ was not known, so that I will not be building on someone else's foundation. Hii ndio ilikuwa Paulo, ambition ya nani? Ya Paulo. Paulo ambition yake ilikuwa hiyo. Wapendwa, even as we preach the gospel, let us not be fishing from other person's basket. Bwana asifiwe. Usiende kutoa samaki kutoka kwa kikapu ya mwingine. Unajua siku hizi kuna wachungaji ambao kazi yao ni kutoa watu washirika kutoka kanisa. Sasa kwa mfano pastor wetu anaenda Pefa, anatafuta wale vijana wazuri wazuri, anawachukua hapa. No, that is not what we are called to do. We are called to preach the gospel, especially to those who have not heard about it. Watu ni wengi hawajasikia injili, wapendwa. Kina mama, tusiende kutafuta wamama ambao wameshaokoka tayari kuwaleta AIC. Our goal sio kufanya AIC ijae watu. Our goal is to preach the gospel to those who have not believed. Our goal is not to bring people from other churches. AIC is not the only best church. Unajua kuna wakati mwingine watu wanahubiri dini eti oh, unajua kanisa yetu, kanisa yetu. Mbinguni hakutakuwa na laini ya AIC, laini ya Pefa, laini ya eti sasa tuko katika AIC haya. Watu wa AIC sasa, Pastor William, kuja sasa na watu wako. Bwana asifiwe. Mbinguni tunaingia sio kwa ajili ya dini, tunaingia kwa sababu ya Yesu Kristo. Wakati mwingine inanichukiza sana ninapoona makanisa badala ya kuhubiri injili inarushiana mawe. Eti AIC inarushia Redeemed mawe. Ati oh, unajua Redeemed siku hizi. That's not our work. Our work is to preach the gospel. Make it your ambition siku ya leo ya kwamba as we preach we go and take new territories, and that's why we are saying new territories. Hatuendi kuchukua territories ambazo zimechukuliwa na wengine. Wakati nilikuwa tunafanya ile documentary ya AIC 60 years, kitu moja ilinifurahisha wakati yule marehemu Anderson alipokuja huku, alipata ya kwamba hapa Marsabit already the Catholics na ACK walikuwa wamechukua, na wakakaa chini meeting, wakasema sasa tufanye aje, na wakaamua ya kwamba the Catholics and ACK watachukua the northern side na AIC waende the southern side. And that is why the first church ya AIC ilijengwa wapi? Loglogo. Otherwise ingekuwa hapa Marsabit. They understood ya kwamba hatuko hapa kupigana vita, Ati sasa ati AIC iko hapa hapa kando, ukienda Kisumu one of the ugliest day is Sunday. Unapata kanisa kama hii AIC yetu, kila class hapo ni kanisa na kila kanisa iko na speaker. So wakati hawa wamemaliza praise and worship, ndio hawa wameanza preaching. So hawa wakipreachiwa, hawa huku ndio wameanza praise and worship. It's so chaotic. Bwana asifiwe. Until the Muslim wanatumock. By the way, unajua Muislamu akitoka hapa akienda Isiolo, hata tafuta ile msikiti ya kama venye sisi tuko na tabia ati oh, nikitoka hapa nikienda Isiolo nisipopata AIC siendi kanisa. Bwana asifiwe. Praise the living God. Watu wa Mungu, tunapomalizia the book of Acts 17:30 to 31 inasema kwamba the time of ignorance God overlooked, but now he commands all people everywhere to repent. Bwana asifiwe. The time of ignorance God overlooked everything. And verse 31 inasema, because he has fixed a day on which he will judge the world in righteousness. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, iko siku tutasimama mbele ya Mungu, sio kama merciful God, not as our father, but as a judge. Bwana asifiwe. Unajua mara mingi tukiimba amenisamehe, amenibariki, ameniinua, hatusemi ya kwamba siku moja atanihukumu. Tunataka vitu vizuri vizuri. Tunajua huyu Mungu na vitu vizuri vizuri, lakini siku moja tutahukumiwa. Siku moja tutasimama mbele ya Mungu, sio kama baba yetu. Hapo hatutaanza eti baba yetu aliye mbinguni, ako mbele yako sasa. Na sio kama baba yako, kama mhukumu, kama hakimu ambaye anataka kukuhukumu. Je, are you ready to face the Lord when he comes? Bwana asifiwe. Unajua siku hizi kifo ni kitu ya ajabu sana. Wakati wowote, muda wowote, watu wanaenda. Last week nilipata very sad news from home ya kwamba marafiki zangu na one of our cousins walijichukua high schoolers, na unajua hii vijana vijana venye wanapenda, wanachukua pikipiki moja wanabebana watu wengi. 5 people walibebana kwa pikipiki na wote walipata accident mara moja na walikufa wote at once. Bwana asifiwe. We buried 5 people at once last Saturday. Hii Saturday ambayo imepita. It's so sad that now sio kama zamani ambao ulikuwa ukienda matanga unaenda una attend matanga ya mzee. Siku hizi vijana wadogo hata wanaenda. Bwana asifiwe. Sunday school. Wakati utajipata mbele za Mungu, hautasema ati mimi ni mtoto mdogo nilikuwa Sunday school. Hata wewe utahukumiwa. Have you believed in the gospel? Watu wa Mungu, je, inakuchukiza ya kwamba siku moja huyo workmate wako atasimama mbele ya Mungu hahukumiwe wakati wewe haukumhubiria Injili? Jirani yako atahukumiwa kwa sababu wewe haujamhubiria Injili. Relative wako atahukumiwa kwa sababu wewe haujamhubiria Injili. They will be thrown into the lake of fire. Wachana na hell. Hell is inasanga icing in the, wanasemanga icing in the cake kama nini? The Bible says that even hell will be destroyed. Bwana asifiwe. Even hell and the end and everything will be thrown into the lake of fire. May the Lord help us. May we go and take new territories. May we go and preach this gospel to everyone. I want us to pray, but even before we pray, ningependa ufikirie jina ya mtu mmoja ambaye hajaokoka. Jina ya mtu mmoja inaweza kuwa ni family member, inaweza kuwa ni workmate, inaweza kuwa ni rafiki ambaye hajaokoka. I want you to just think of just one name, even as we bow down our head to pray. Jina moja ya mtu mmoja. Na unapofikiria jina hiyo, napenda uchukue tu dakika moja umwambie Mungu jambo kuhusu huyo mtu ambao umemfikiria.
Anza kumwombea. The best way of beginning to evangelize to someone is to first pray for the person. Ningependa tuchukue just a minute or so to pray for that person that you've thought of, ya kwamba Mungu aweze kupeleka wokovu kwake. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo. Bwana, tukifikiri ya kwamba jinsi wewe Mungu ulivyompeleka mwanao msalabani afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua Bwana ni vigumu mno. Na kama Bwana upendo wako kwetu ulikuwa mkuu sana, ya kwamba ukamtuma mwanao Yesu Kristo aje afe kwa ajili yetu. Na Bwana haukutuokoa ili tukaweze kusikia raha ama kusikia tu vizuri sababu tumeokoka, bali umetuokoa ili kwamba tukaweze kusaidiana nawe ili kuokoa wengine. Andiko lako linasema kwamba Bwana, iko siku inakuja, umetenga siku e Bwana, na hiyo siku ambayo umetenga utatuhukumu, utatuhukumu kila mmoja wetu kwa yale ambayo tumetenda kwa ile wakati ambao umetupatia tuishi humu duniani. Bwana, tusaidie kama Daudi anavyoomba akisema, teach me Lord to count and to number my days. Tufunze Bwana kuhesabu siku zetu ili kwamba tukaweze kuishi maisha ya kukupendeza wewe. Bwana, tukumbushe kila siku ya kwamba siku zetu ni chache na zimejawa na shida mingi. Tukumbushe Bwana, hatuwezi bila wewe siku zote, e Mungu wetu. Tukumbushe Bwana, maisha yetu yanafaa kuwa kukupendeza wewe. Tukumbushe Bwana, tunafaa kuchukizwa na dhambi jinsi wewe unavyochukizwa. Tunafaa kuchukizwa na yale yanayokuchukiza. Bwana, tukumbushe ya kwamba tunafaa kulihubiri neno lako kwa watu wote ili waweze kulisikia Bwana. Tukumbushe ya kwamba sio kazi yetu kuokoa, kazi yetu ni kuhubiri Injili, na Roho wako Mtakatifu Bwana atamaliza kazi hiyo nyingine ya kuokoa moyo wa mwanadamu. Tupatie uzito katika moyo wetu kulihubiri Injili hii kwa watu wako. Tupatie uzito Bwana, usitupatie amani mpaka wakati tutakapohubiri Injili hii. Kwa wale watu ambao Bwana tumewafikiria saa hii, Bwana tupatie ujasiri wa kuhubiri Injili hii. Give us opportunity to preach this gospel to these people this week in the name of Jesus. Lord, help us to take new territories in Marsabit. In Jesus' name we pray. Amen. Huyo mtu ambaye umemfikiria hii wiki, Bwana asifiwe. See, you reach out to them and preach the gospel to them. Bwana asifiwe. Huyo mtu ambaye umemfikiria hii wiki before iishe ama hata before hii mwaka iishe, si tafadhali hubiri Injili. You never know who will be saved. Asanteni sana. Mungu atubariki sana. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The Lord bless us till we meet again. Shalom, shalom, shalom.